إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى وطاعته. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu cha sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Sala, sharh kitabu adabu za kuiendea sala, na tuko katika mlango babu salati istisqai al-istisqai, mlango unaozungumzia sala ya kuomba mvua. Na leo tunaangalia kauli yake Sheikh anaposema wa inistasaqu aqba salatihim, na ikiwa wataomba mvua mwisho wa sala zao, au fi khutbati aljumaa, au katika khutba ya Ijumaa akaomba mvua, asabu sunna, watakuwa wameipata sunna kwa kufanya hivyo. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi katika sharhi, anasema lam aqif ala dalili yadullu, sijaiona mimi, yani sijasimama kuiona dalili ambayo inayojulisha ala istisqai aqba salawati, kuomba mvua mwisho wa swala. Wa amma istisqai fi khutbati aljumaa, ama kuomba mvua katika khutba ya Ijumaa hii fa fi sahihi al-Bukhari, ipo hadithi katika Sahihi al-Bukhari katika rakam 932 ambayo rawahu mutawalan, na amesimulia hali kwa hadithi refu. Wakadha Muslim, na vile vile Imam Muslim katika rakamu 2078 amesimulia hadithi refu ambayo Mtume sasa aliomba mvua katika khutba ya Ijumaa, na ilikuwa aliomba siku ya kwanza, Ijumaa ya kwanza alisimama, akaja mtu akasema kwamba tumepata na ukame na shida kule, miti imekauka, wanyama wanapata tabu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaomba mvua, ikanyesha mvua. Ijumaa nyingine mtu yule yule akaja tena akamwambia Rasulullah, majumba yanaangamia, watu wanaangamia, mvua ishakuwa nyingi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaomba tena mvua iondoshwe, ipunguze mvua. Hii ilitokea katika lakini khutba ya Ijumaa. Ama katika akhbar salawati haijatokezea, ingawa Sheikh kaandika hivyo. Ndio maana Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi akasema sijaona dalili inayojulisha hivyo isipokuwa katika khutba ya Ijumaa. Ipo katika hadithi sahihi, ipo katika hadithi, ipo katika Sahih al-Bukhari katika rakamu 936 32, hadithi ambayo ni refu, na vile vile Imam Muslim katika rakamu 2078. Pia anasema kauli yake Sheikh aliposema wayustahabu an yaqifa fi awwal al-matar, na inatakiwa palipendezeshwa, yani pamesuniwa kusimama fi awwal al-matar, mvua ya mwanzo inapoanza kunyesha asimame. Wayakhruja rijlahu wa thiyabahu, na atoe rahlahu, na amtoe nyama wake, sio rijlahu. Wayukhrija rihlahu, na atoe kipando chake, wa thiyabahu, na nguo zake, liusibaha, ili ipate vipate vitu vile, almatar, mvua, yani mvua ipate kuroa maji ya mvua ile. Wayukhruju ila alwadi, na atoke kwenda katika majangwa, idha sala, wakati maji yapotiririka majangwani, wayatawadha, na atawadhe. Pamesuniwa pia kufanya hivyo. Pia anasema yadullu lilwuqufi fi awwal matari, kinachojulisha kusimama mvua ya mwanzo inaponyesha, hadithu Anas radhiallahu anhu, hadithi ya Anas Allah mwenye radhi. Anasema Anas radhiallahu anhu qala, amesema asabana, ilitupata sisi, wa nahnu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na sisi wakati huo tuko pamoja na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, matar, ilitupata mvua. Qala, akasema fahasara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basi akafunua mtume sallallahu alaihi wasallam thiyaba thawbahu, nguo yake, hata asabahu min almatar, mpaka ukapata mwili wake ile mvua. Faqulna, tukasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, si tukasema kumwambia mtume, ewe mjumbe wa Allah, lima sanata hadha, kwa nini umefanya hivi? Yani umefunua nguo yako alafu ukakuroa mvua kwenye mwili wako. Qala, akasema liannahu, kwa kuwa hii mvua hii hadithu ahadi birabbihi, ni ndo kwanza inatoka kwa Mola wako, yani ndo kwanza Mola wako aiteremsha sasa hivi azza wa jalla, ndio maana nimependa mimi hivyo.
Hadithi hii rawahu Muslim, amesimulia Imam Muslim katika rakamu 2073. Pia warawa al-Baihaqi, na amesimulia Imam Baihaqi hadithi vile vile katika rakamu juzu ya 3 kurasa 359 bi isnadihi, kwa isnadi yake, ila Yazid ibn Hadi, mpaka kwa Yazid ibn Hadi, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana idha sala sail, ilikuwa inapotiririka mboji ile, yani mvua inapotiririka katika majangwa kule, qala, husema ukhruju bina, tutoke sisi, ila hadha alladhi ja'alahu Allahu tuhura, kwenda katika haya maji ambayo Allah ameyajalia kwamba tahura ni yenye kujitaharisha. Fanatawadha fanatatahhar minhu, tukajitaharisha kwa maji hayo. Wa nahnu alhamdulillahi alayhi wa nahmadu Allah alayhi, na ili tumhimidie Allah kwa kuileta hii mvua na hii mboji iliyoendelea huko. Hadha waqala hadha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasema ukhruju, yani ukhruju bina, tutoke sisi, ila hadha alladhi ja'alahu Allahu tuhuran, kwa tahuran am kwa haya maji ambayo hii mboji inayotiririka hii ambayo Allah kaijalia ni tahara yenye kujitaharishia, fanatataharu minhu, tukajitaharishia kwa hiyo, wa nahmadu Allah alayhi, na ili tumhimidi Allah juu ya kutuletea maji haya. Waqala wa hadha munqati, na amesema hii hadithi munqati. Wa Yazid.